Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake na taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala kupata fursa hii na nafasi hii kukutana tena na watazamaji wetu watukufu katika kipindi muhimu, kipindi cha At-Tauhidu Awwala, tauhidi mwanzo, au mwanzo Muislamu atakana asome la ilaha illallah, ikiwa ndio maamrisho Allah subhanahu wa ta'ala alituamrisha sisi Waislamu kwanza tuweke msingi wa la ilaha illallah. Allah aliposema fa'lam annahu la ilaha illa Allah, ewe Muislamu soma na ufahamu la ilaha illa Allah kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna. At-tauhidu awalan, leo somo letu la tauhidi awalan katika kusoma kitabu cha Sheikh Muhammad ibn Ali Shawkani, kitabu Tauhid kwa jina Ad-Durru An-Nadidu fi Ikhlasi Kalimati Tauhid. Shekhe atuelezea masala muhimu ya kufahamu la ilaha illallah, na ni masala an-nahyu an raf'i al-makhluqi fawqa makanatihi, kule kukataza na la ilaha illallah kumsifu mtu sifa ambayo kwamba hastahiki au sio sifa zake. Masala muhimu kumsifu mtu mpaka ukapitisha kile kiwango au ile daraja ambayo sio daraja yake au sio cheo chake, wewe ukamsifu kwamba huyu pia anastahiki kusifiwa kupewa cheo kama hiki. Na Sheikh hapa ametaja hadithi moja muhimu, ambayo hadithi hii ndio tutaweza kuelezea maneno ya ulama na hadithi zingine za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo somo la leo ni kukataza kumsifu kiumbe sifa ambayo si zake, sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukachukua sifa za Mwenyezi Mungu ukampatia huyu kiumbe, sawa ni mtume, ni sahaba, ni wali, ni shekhe, ni sharifu, ni alimun. Haya ni masala ambayo muhimu sisi leo tunaishi nao katika maisha yetu ya kila siku. Kwa wale baadhi ambao wanasema au wanadai kwamba wanawapenda hawa watu, basi wanawapatia kila sifa. Sikiliza leo katika hadithi sahihi hizi. Hadithi ya kwanza ni hadithi anasema Sheikh hapa, akhrajahu al-Imam an-Nasa'i rahmatullah alayhi bisanadin jayyidin an Abdullah ibn Shakhir qala, sahaba huyu Abdullah ibn Shakhir anasema intalaqtu fi wafdi Bani Amir ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Anasema siku moja tulitoka tukiwa tumefuatana group kwenda kumtembelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukifika pale, faqulna, tukasema, tulipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tukasema maneno haya: anta sayyiduna, wewe ndiye bwana wetu. Anta sayyiduna, sababu ni heshima unampatia Mtume sallam, wao wenyewe wanaona kwamba ni heshima kubwa.
Wanamfanyia Mtume sallam, wanamsifu Mtume wetu Muhammad sallam. Mtume akamwambia, qala as-sayyidu Allahu tabaraka wa taala, akamwambia sayyid, bwana ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza maneno vizuri sana ili ufahamu ile la ilaha illa Allah kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna. Akasema bwana ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa masahaba alhamdulillah, ni yao ilikuwa ni kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anta sayyiduna, wewe ndio bwana wetu ya Rasulullah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawafundisha maneno mazuri akiwaambia sayyidu Allahu tabaraka wa taala, sayyid ni bwana, ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hakuna bwana mwingine isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qulna, tukasema, akasema tena, wa afdaluna wa a'dhamuna tawlan, wewe ndiye bora zaidi kwetu, wewe ndiye mtukufu mkubwa wetu, na fadhila kubwa kwetu sisi. Anamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa mzuri. Qala, akamwambia qulu biqaulikum, semeni maneno yenu, hakuna shida, semeni maneno yenu, au baadhi qaulikum, au baadhi ya maneno yenu. Wala yastajirannakum shaitan, lakini tahadharini na shaitan. Shaitan asiwadanganya akawachukua mpaka akawatoa katika imani ya la ilaha illallah, ukaanza kunisifu mimi kwa sifa ambayo sio sifa zangu, sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi riwayatin la yastahwiyannakum shaitan, shaitani asiwapoteze, maanake asiwadanganye, asiwapoteze katika yale maneno mnaosema. Pia takana museme maneno ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kisha akawafundisha vipi waseme maneno gani mazuri anapenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema ana Muhammadun Abdullahi wa rasuluhu, mimi ni Muhammad, jina langu ni Muhammad, Abdullahi ni mja wa Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu na ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio maneno mazuri, ndio sifa mzuri ambayo mtume wetu Muhammad sallam yeye amejichagulia kwamba sisi tukimsifu, hata tukamsifu vipi, hatuwezi tukafikia sifa mbili hizi za Abdullahi wa Rasulullah. Na sifa hizi mbili ndio sifa aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma Qur'an tunaona Allah Subhanahu wa Ta'ala amemsifu mtume wake kwa Abdullah wa rasuluhu. Ukisoma aya katika surati al-Isra, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla. Subhana alladhi asra bi'abdihi, amemsifu kwamba ile sifa kwamba ya ubudiyya ni Abdullah, ni yule ambaye kwamba anamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Hii ndio la ilaha illa Allah, ndugu yangu Muislamu. Kwa hivyo hapa mtume wetu Muhammad sallam akatufundisha mafundisho mazuri ya kumsifu yeye, sifa mzuri, sifa anazopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, sifa anazopenda mwenyewe Mtume Muhammad sallam. Akasema ana Muhammadun Abdullahi wa rasuluhu, mimi ni Muhammad. Kwa hiyo mkinisifu munisifu kwamba ni Abdullah, sina sifa ya zaidi kushinda kwamba mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu na muabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hii ndio sifa yangu kubwa. Usinisifu kwa sifa nyingine mpaka mkanipitisha mipaka, sifa ambayo sio sifa zangu. Wa rasuluhu, na vile vile munisifu na ile sifa aliyonichagulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile kazi ninayofanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi ni mtume, nimetumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msije na sifa nyingine ambayo kwamba hazifahamiki, au sifa zitafanya kwamba Munitoe mimi katika kile cheo niliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema, akamwambia, ma ahabbu an tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalani Allahu azza wa jalla. Akamwambia mimi sipendi, yani maneno anayesema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi sipendi, enyi Waislamu sikizeni, sipendi kabisa an tarfa'uni fawqa manzilati, munisifu mimi paka muni sifu sifa ambayo kwamba sio cheo changu wala sizo sifa zangu. Allati anzalani Allahu azza wa jalla, kile cheo ambacho kwamba aliyonipatia Allah subhanahu wa ta'ala. Cheo aliyompatia Allah subhanahu wa ta'ala ni Abdullahi wa rasuluhu, Abdullahi wa rasuluhu, mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia ndugu yangu katika imani, mafundisho mazuri haya, mafundisho ya la ilaha illallah anatufundisha mtume wetu Muhammad salawatullah salamu alayhi, hata katika maneno unapozungumza, unapomtukuza mtu, je, tumtukuze vipi? Unapomsifu mtu, je, tumsifu vipi? Kwanza ameanzia mwenyewe yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atufundisha tumsifu vipi na kumtukuze, tumtukuze vipi, tumpatie cheo gani, tumweke katika daraja gani. Akwambia, ma uhibbu an tarfa'uni, enyi Waislamu sikizeni, sitaki mimi munisifu kwa sifa za kunitukuza au kuzidisha kupita mipaka mpaka ikapita zile sifa fawqa manzilati allati anzalani Allah subhanahu wa ta'ala, mkapitisha kile cheo ambacho niliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Cheo chake Allah subhanahu aliyompea Allah subhanahu wa ta'ala ni cheo cha Abdullahi wa Rasul. Sifa mbili hizi, sifa ya al-ubudiyya warisala, al-ubudiyya warisala, kwamba yeye ni yule ambaye anamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake subhanahu wa ta'ala, hamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala na yote na chochote, na ni yule ambaye kwamba anaifanya kazi Allah subhanahu wa ta'ala, ile kazi ya da'wa, kazi ya la ilaha illa Allah. Hapa ndugu zangu katika iman, tunapata mafundisho muhimu na ufahamu wa la ilaha illa Allah kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna, ule ufahamu sahihi. Utapata watu wengine wanapiga makelele tu kwamba wao wanamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile wanavyotaka wao, au vile shetani anavyowaamrisha kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawamsifu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama vile anavyotaka yeye na kama vile alivyotufundisha Allah subhanahu wa ta'ala, alivyomchagua yeye akampatia vile vyeo viwili vikubwa, Abdullahi wa rasuluhu. Sasa wewe leo ukija ukianza kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sifa nyingine, mpatie sifa ambazo si zake. Kwa mfano wale wanaosema tunamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamsifu mpaka kwamba wasema wa min ulumi wa min ya akram alkhalqi ma liman aludhu bi siwak inda alhadithi alamami, kwamba wewe ndio unaweza kunisaidia katika shida zangu zote. Wa min ulumihi ilmu llawhi walqalami, yani katika ile ilmu anajua Mtume Muhammad sallam ni ilmu alghaib, ile ilmu iliyofichika. Kwa wanasema wanamsifu Mtume Muhammad sallam, na mtume wetu anakuambia yeye sifa zake kubwa ni mbili, Abdullah, hana uwezo mwingine zaidi ya cheo aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema kwamba pia ni anajua ghaib, alimul ghaib, ambaye alimul ghaib ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Unafanya ile mujawazatul hadd katika kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na hii ni hatari kubwa kwa wale ambao kwa hakika bado hawajasoma la ilaha illallah, kufahamu la ilaha illallah, kufahamu Qur'ani na Sunna. Sikiliza hadithi hii muhimu ambayo mara nyingi nasoma katika masala haya ya mujawazatul hadd fil madhi, kule kupitisha mipaka katika kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi sahihi iliyokuja kwa Sahih Bukhari, asema hadithi ya Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, asema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tutruni kama atratin nasara ibn Maryam fa innama faqulu abdullahi wa rasulihi, faqulu abdullahi wa rasulihi. Enyi Waislamu, msinisifu mimi kama vile Manasara walivyomsifu Mtume Isa alayhi salam. Fa innama abduhu, kwamba mimi ni mja wake tu, ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqulu abdullahi wa rasuluhu, faqulu abdullahi wa rasuluhu, semeni kwamba huyu ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Hadithi hii pia imetafsiri hadithi aliyotaja Shekhe hapa ya ana Muhammadun abdullahi wa rasuluhu. Na hapa imekuja kwamba kukataza, la tuturuni, msinisifu mimi mpaka mkapita mipaka, mkanipatia sifa ambayo sio sifa zangu. Al-Imam Ibn Hajar rahmatullah alayhi anasema al-itra'u al-madhu bil-batil. Itra manake ni kule kusifu sifa ambazo za batil, sifa ambazo hastahiki kusifiwa. Yule mtu anamsifu mpaka ukapitisha kiwango, ukapitisha kile cheo chake aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema al-Imamu Ibn al-Jawzi rahmatullah alayhi, wal itra'u al-ifratu fi al-madh. Al-itra manake ni kule kupita mipaka, kuzidisha katika kusifu. Walmuradu hahuna almadhu albatil, na makusudio katika hadithi hii la tutruni ni almadhu bilbatil, ukimsifu Mtume Muhammad kwa sifa ambayo kwamba sio sifa zake, mpaka ukawa sasa unajifananisha na wale Nasara, wale Wakristo waliomsifu Mtume Isa mpaka wakamfanya yeye ndiye mwana wa Mungu, wengine wakasema yeye ndiye Mungu. Hii ndio hatari kubwa alikuwa anaogopea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa wale ambao watapita mipaka ya kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka amfikishe katika cheo ambacho sio cheo chake. Sasa sikiza sasa wale ambao kwamba kusoma hawajui la ilaha illallah, wanasema msifu vile wanavyomtaka. Utasikia mwingine anasema anta nurun fawqa nurin, anta nurullahi. Wengine kila mmoja anakuja na sifa zake, kwa sababu hawana ile mizani ya sheria, ile mizani ya sheria, mizani ya la ilaha illallah, kupima kwamba je, sifa hizi ndizo zile sifa alizosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, innama ana abdullahi wa rasuluhu. Hawana hii mizani, wao wanakwenda vile wanavyo. Ash-shaytanu sawwala lahum amla lahum afaman zuyina lahu suu amali faraahu hasanan, waona kwamba ndio kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa mtume wetu sallallahu atukataza, sema msinisifu kabisa, sitaki sifa hizo, sifa kama vile Manasara walimsifu Mtume Isa alayhi salam mpaka wakamfikisha katika cheo ambacho sio cheo chake, Ibnullah, mwana wa Mungu, waliyadhu billahi min dhalik, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwingine akasema huwa Allah, yeye ndiye Mungu. Hatari kubwa hii, Kiogopea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika maisha ya mtume wetu Muhammad sallam, kutufundisha la ilaha illallah kwa ufahamu sahihi. Siku moja aliingia katika nyumba, ilikuwa kuna sherehe harusi, akapata kuna mwanamke akiimba, akitoa mashairi, zile nyimbo za mashairi. Hadithi pia imekuja katika Sahih Muslim. Mtume sallam akasimama pale akasikiza mashairi yake mpaka akafika katika maneno akasema, wafina nabiyun ya'lamu ma fi ghadin, wafina nabiyun ya'lamu ma fi ghadin. Nasema sisi Waislamu tuko na mtume ambaye kwamba anajua yale mambo ya kesho yatakayotokea kesho, ay ilmu al-ghaib. Ile ilmu al-ghaib mtume wetu huwa anajua ilmu al-ghaib. Sikiliza maneno haya mazito kwa wale ambao kwamba wanadai kwamba wao wanampenda Mtume Muhammad sallam, kisha wanamsifu vile wanavyotaka wao, hawamsifu kwa zile sifa anazotaka mtume wetu Muhammad sallam. Innama ana abdullahi wa rasuluhu. Sasa huyu mwanamke aliposema haya maneno, Mtume sallam anamsikiza akamwambia, la taquli hakadha, usiseme haya maneno, nyamaza kimya, haya maneno usiseme, maneno haya ni maneno mazito. La taquli hakadha waquli ma kunti taqulin, sema yale maneno mengine, yale mashairi mengine, lakini usiseme kwamba wafina nabiyun ya'lamu ma fi ghadin, kwamba tuko na mtume ambaye anajua ilmu al-ghaib, anajua mambo yatakayotokea kesho, mambo yaliyofichika, ilmu ya Mwenyezi Mungu, siri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika riwaya nyingine ya Hamad ibn Salama akamwambia, la ya'lamu ma fi al-ghaibi ghaira Allah, au la ya'lamu al-ghaiba illa Allah. Akamwambia la ya'lamu al-ghaiba illa Allah, hakuna anayejua ghaibi isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamfundisha yule mwanamke pale pale. Kwanza alimwambia acha usiseme haya maneno, kisha akamfundisha akamwambia la ya'lamu al-ghaiba illa Allah, jua kwamba hakuna anayejua ilmu al-ghaib, mambo yaliyofichika, mambo ya siri, isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Angalia ndugu yangu katika imani, mafundisho haya la ilaha illallah ya mtume wetu Muhammad sallam, alikuwa nyamazi kimya. Hata akiona mtu amekosea basi ana hapo hapo anamrekebisha, tena kosa la aqida, kosa la la ilaha illallah. Hakusema pengine basi huyu onekana anasema la wafina nabiyun ya'lamu ma fi ghadin, basi anatumia pengine hapa balagha au kinaya au majazi kama wanaosema wale wengine. Wale wengine kwamba bwana usiseme haya mashairi hafala, bwana hapa nyinyi hamjui lugha, hapa kuna balagha kubwa kabisa hapa. Huyu shekha anakusudia ma fi ghadin sio ile ilmu ghaib, mambo mengine. Mtume wetu Muhammad sallam alikuwa ni mkali sana katika kufunga milango ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nyamazi kimya. Mwanamke anajua lugha ya Kiarabu, ni Mwarabu. Mtume wetu anamsikia ni Mwarabu, anasikia vizuri, anajua Kiarabu kushinda wale ambao ni wasomi wanaodai leo, wanajua balagha zaidi, wanajua lugha sana. Lakini alimwambia wazi kabisa, la ya'lamu al-ghaiba illa Allah, hakuna anayejua ilmu al-ghaib isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Sasa leo tukimpata mshairi pengine ambaye anadai kwamba yeye anampenda Mtume sallam, anamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema wa min ulumihi ilmu al-lawhi wal qalami, na katika ilmu anayojua Mtume sallam ni ilmu ya ghaib, ilmu ambayo kwamba anayejua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Mtume anakuambia katika hadithi hii, Kimwambia yule mwanamke na sisi pia kwamba la ya'lamu al-ghaiba illa Allah, hakuna anayejua ghaibi isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyu mshairi naye anasema kwamba katika ilmu yake Mtume Muhammad sallam anajua ilmu al-ghaib. Sasa angalia ile hatari kubwa ambao sisi Waislamu wa leo hatukusoma, wengi wetu hatusomi na watu wakusikia tu. Ukisikia basi hizi ni sifa mzuri, utasikia watu wanapiga makelele tu. Yule aliyosema ya akramal khalqi mali man aludhu bihi, anamsifu Mtume sallam kwamba hakuna yule ambaye kwamba anayemtegemea ewe bora wa viumbe vyote na kutegemea wewe peke yako katika shida zile kubwa kubwa. Kisha sisi tunasema Allahumma salli wa sallim alayhi, manake sifa kubwa hizo. Ukiangalia sifa hizi tofauti na vile alivyofundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule mmoja katika masahaba alipokwenda kwa Mtume Muhammad sallam akamwambia ma sha Allahu wa shi'ta, ma sha Allahu wa shi'ta. Akipenda Allah subhanahu wa ta'ala na ukipenda wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza, huyu anasema maneno ambayo Allah akipenda na akipenda Muhammad. Tofauti na huyu mshairi tuliomsoma sasa, huyu mshairi moja kwa moja yasema ya akramal khalqi mali man aludhu bihi, sina kumtegemea kabisa isipokuwa wewe. Pengine kusema kwamba Allah kisha wewe, moja kwa moja yeye anamtegemea Mtume Muhammad sallam katika yale matatizo, shida kubwa kubwa zikimfikia, basi Mtume Muhammad sallam ndiye atamwokoa, sio Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huyu mtu anasema masha Allah wa shit mbele ya Mtume Muhammad sallam, mbele ya masahaba. Sikiliza maneno aliyosema mtume wetu Muhammad sallam, maneno mazito. Akasema, akamwambia aj'altani lillahi niddan, je, wewe unanifanya mimi ni mshirika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unanishirikisha mimi katika uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo anayopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unanishirikisha na mimi pia niwe mshirika wake. Ametumia neno zito niddan, maana sharikan. Yeye huyo alikuwa anaona kwamba ni kumsifu, cheo anampatia, lakini alikuwa hajui. Basi Mtume sallam akamfundisha akasema, qul ma sha Allah wahda, sema kipenda Mwenyezi Mungu peke yake, sema kipenda Allah peke yake, hakuna mtu mwingine. Wama tashauna illa an yasha Allah, hakuna jambo ambalo kwamba mtakalopenda ninyi isipokuwa lile alilopenda Allah Subhanahu wa ta'ala peke yake. Hakuna mtume, hakuna wali, hakuna fulani wala illa. Haya ndio mafundisho mazuri ya la ilaha illallah, ya kumsifu mtume wetu Muhammad sallam kwa sifa aliyosifiwa na Allah Subhanahu wa ta'ala. Tusiende mbali, tukiacha sifa za Allah Subhanahu wa ta'ala, basi tutakwenda katika sifa za shetani. Vile shetani awatuambia msifu, tutamsifu hivyo hivyo. Kishtuko ishaingia katika kumshirikisha mtume wetu Muhammad sallam katika sifa ambazo sio sifa zake, sifa ambazo hastahiki ni sifa za Allah Subhanahu wa ta'ala. Innama ana abdullahi wa rasuluhu faqulu abdullahi wa rasuluhu. Atuambia mtume wetu Muhammad sallam, mkitaka kunisifu mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake, basi semeni abdullahi wa rasuluhu, mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndizo sifa nzuri, sifa ambazo kwamba zina mipaka, sifa ambazo zinakuwa katika mizani ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu watazamaji, Shekhe hapa Muhammad ibn Ali Shaukani lengo lake la kutaja hadithi hii ni kutukumbusha kwamba La ilaha illallah, Muislamu kuishi na maisha ya la ilaha illallah, lazima pia tahadhari katika kuzungumza maneno yake pale anaposifu yule, kama ni shekhe, ni mwanachuoni, ni walii, ni mtume, basi asizidishe kile cheo chake, ampatie kile cheo alichochaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, cheo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi wa rasuluhu. Ndio cheo kikubwa kabisa. Hakuna cheo kushinda cheo hiki, hakuna daraja kubwa kushinda daraja hii. Hata tukamsifu vipi sisi hatufikii daraja hizi mbili ambazo ametuchagulia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.